Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Na kushukuru sana moderator. Wengi tunakubaliana kwamba mashtaka ya Mbowe ni ya kubumba. Ni ya kubumba kwa sababu alikamatwa kuelekea kwenye kongamano la katiba mpya. Mheshimiwa Rais awali alisema katiba mpya ni chokochoko. Baadaye tukaendelea na movement yetu ya katiba mpya tarehe 17 kule Mwanza, wakazuia kwa kumkamata askofu pamoja na profesa na wanachama wengine wengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tulivyoarrange mara ya pili, mwenyekiti akawa mgeni rasmi akakamatwa the following day kuelekea kwenye kongamano la katiba. Ukisikiliza press conferences za viongozi wa jeshi la polisi na kile kilichoandikwa kwenye charge sheet ya mashtaka yake kwamba alikuwa na lengo kuua viongozi alafu kule haijaonekana, unaendelea kuamini kwamba hii kesi ni ya kisiasa. Naamini kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Ukiona danadana za kupelekwa na kutopelekwa mahakamani, unaendelea kukubaliana kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Ukiona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anajitokeza hadharani, ajaribu kuuandaa umma ukubaliane na kile wanachokifanya, akiamua kuwashawishi kwamba mbona wenzake wengine wameshakuwa sentenced, na unakuta kesi ndio ilikuwa haijaanza hata kuanza, leo ndio inasomwa kwa mito, lakini kwa kumbukumbu za Mheshimiwa Rais wenzake na Lissu wameshafungwa. Unagundua hii kesi ni ya kisiasa. Sasa kama ni kesi ya kisiasa, inaenda kutuimarisha zaidi. Inaenda kutuimarisha zaidi. Sifahamu sana kuhusu Uislamu. Naona dada Rukaiya yuko hapa, Hilali mko hapa, mtanisaidia. Mtanisaidia kabisa. Lakini kwenye Uislamu, lakini kwenye Ukristo, walipoteswa mitume wa kwanza 12 wa Yesu, kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema baada ya kumuua Stefano shahidi wa kwanza, siku iliyofuata walijitokeza Wakristo 5,000 kusonga mbele. Tafsiri yake ni nini? Watu ama kundi fulani linapopitishwa kwenye mateso, kuna mambo kadhaa yanajitokeza. Jambo la kwanza, inasaidia kujuana. Yaani kwenye mateso kunasaidia kujuana. Kwa mfano, tukienda kwenye nyumba za ibada wanakamata leo, lakini wiki ijayo watakapoenda tena kwenye nyumba ya ibada, kuna waliokamatwa jana wanakamatwa tena siku ya pili. Baadaye ikitangazwa tena kwenye nani, waliokamatwa jana na juzi wanarudi tena. Unajua kabisa kwamba kati ya watu 1,000 tuliokuwa pamoja wenye misimamo tuko kadhaa. Kwa hiyo mateso tunayopitishwa hapa yanatufanya kujuana, kufahamiana, kujuana, kufahamiana. Naona amekamatwa Mheshimiwa Mbowe, wanajitokeza kina Zitto, wanajitokeza kina nani, wengine wanajitokeza wanasema, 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 wengine wanabaki katikati, ili ikitupwa aseme nilijua itatupwa, ili wakifanya wanaotaka kufanya aseme nilijua, wanabaki katikati. Lakini haya mapito tunayopitia sasa yanatusaidia kujuana, kujua uwezo wetu, persistence yetu, perseverance yetu, na kujua vision ambayo tunaipigania kama taifa ama kama kundi, kwa maana chama cha siasa au la. Jambo lingine ambalo inatusaidia ku create solidarity. Solidarity, umoja, umoja. Watu wanapopita katika mateso kwa kiasi fulani, inatusaidia kupita katika umoja. Umoja. Watu wanashikamana kwenye umoja, kwenye matatizo wanashikamana. Unaona Mwanza walikamata watu 35, watu wanachanga fedha ya chakula, wanapelekewa chakula, watu wanajitolea kuwa wanasheria, wanaenda kufaili habeas corpus, unakuta wameshikilia faili habeas corpus mahakamani, watu wanatolewa. Inasaidia kucreate solidarity, inasaidia watu kusacrifice walivyo navyo, wanaoweza kusacrifice skills wana sacrifice, wanaweza kusacrifice muda wao kutembelea wafungwa mahakamani wana sacrifice, wanaweza kusacrifice nani fedha kidogo walionayo wanafanya. Huku mjini tunaambiwa watu wanachanga mpaka mchele, wanachanga mpaka maharage, wanapika, wanaenda mahakamani wanaenda magereza kuwapelekea wafungwa wa kisiasa ambao wamekuwa distributed katika taifa letu lote. Inasaidia kucreate solidarity ya pamoja, inasaidia kucreate solidarity ya pamoja. Jambo lingine ambalo naliona katika mapito ambayo tunapitia, ili taasisi yoyote iweze kuendelea inahitaji programs. Inahitaji programs. Taasisi yote ile ili iendelee lazima kuwe na programs. Ndio maana ukuta kwenye taasisi kuna program manager. Huyo program manager anatengeneza activities. Zile activities zinapofanyika zinasaidia kujenga capacity ya watu wake na kuweza kufanya hiyo taasisi iweze kuonekana kama hiyo activity inakuwa linked na society. Hapa system inatutengenezea activities ambazo hata sisi kama tulikuwa hatujaplani kuwepo zinakuwepo yani. Kwa kumkamata Mbowe watu wanaenda kufanya ibada Mwanza kule, wamefanya dua kwenye msikiti kule Butimba wamefanya dua. Unaona wengine wako kanisani, unaona wengine wanakutana sehemu wanafunga na kuomba. Asingekuwa amekamatwa, hii activities isingekuwepo na hii solidarity isingeweza kuwepo. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema hivyo. Ukirudi kwenye mashtaka, mimi sikuwahi kufikiri kwamba yani hata kama yani kwamba ugaidi yani kufadhili shilingi 600,000 yani 10,000 10,000 60 tayari ni ufadhili wa ugaidi yani yani 10,000 10,000 60 kwamba huyu sasa ni mfadhili wa magaidi alifadhili shilingi 600,000 yani. Na huo ndo ushahidi ambao IGP Sirro aliuaminisha dunia kwamba 600,000 yani alafu na rais naye akaambiwa naye akaamini hivyo hivyo yani kwamba ni anyway ndo hivyo sasa. Nisingependa kuingilia uhuru wa mahakama, lakini ndo hivyo yani shilingi 600,000. Nataka niseme nini? Ili taifa la Tanzania lipone lazima CCM ianguke. Ili taifa la Tanzania lipone kiuchumi, kisiasa, kijamii, ni lazima CCM ianguke.